Unatamani kupata ujauzito lakini inashindikana, au mama una historia ambayo kujifungua mapema zaidi, au mama mwenza wako amekuwa changamoto zaidi, yaani maana mama umejifungua lakini mtoto wako amekuwa na changamoto ya kiafya zaidi ya muda mrefu, au ulizaa mtoto ambaye ana ulemavu ambao kutokana na changamoto ambayo alipata akiwa tumboni, au mama ana historia ya kupoteza damu nyingi sana, au mama wewe mimba yako iliharibika, au changamoto nyingine zote ambazo unapata wakati historia yako ya mimba zilizopita, au uliwahi kusikia mama amepoteza maisha kipindi cha ujauzito au pale ambapo mama anajifungua. Inaweza sababishwa na vitu vingi sana. Leo tunakujifunza sababu moja ambayo inaweza kupelekea mama akajifungua mapema zaidi, au mama akapoteza maisha, au mtoto akapata changamoto ya ulemavu kutokea tumboni au siku chache baada ya kuzaliwa. Na sababu hiyo ni ya mama kutokwenda uwani kliniki wakati ambapo anatafuta ujauzito au baada ya kushika ujauzito na kwenda kliniki akiwa amechelewa zaidi, na wengine kutokwenda kabisa. Na hii inasababishwa na vitu vingi sana. Sasa leo tuone hii sababu ya mama au faida ambazo mama anapata yeye anapoenda kliniki. Kwanza, mama atapata faida ya kupata ujauzito ambao utakuwa salama zaidi kipindi chote ambacho anatafuta ujauzito mpaka pale anapopata ujauzito, lakini yeye kuelekea kujifungua, na mtoto atakayezaliwa atakuwa salama zaidi. Kwa maana mama atakuwa salama kipindi chote wakati ambapo anatafuta ujauzito, lakini pia akiwa mjamzito na akielekea kujifungua yeye anakuwa salama zaidi. Lakini pia mtoto atakayezaliwa atakuwa salama zaidi. Lakini itamuepusha mama na maradhi ambayo akajitokeza wakati wa ujauzito wake. Yaani maana yake mama anapohudhuria kliniki wakati wote au wakati kabla kuwa mjamzito na baada ya kushika ujauzito, itakuwa na maradhi nyongeza yanayojitokeza yatawaiwa mapema zaidi. Yaani maana mama atafanyiwa vipimo ambavyo vitamsaidia mama kuwa salama zaidi na mtoto wake atakuwa salama akiwa tumboni, lakini wale maradhi yatatibiwa mapema zaidi bila kuleta athari. Itamsaidia mama kuepuka na changamoto kujifungua mapema tena. Kwa kama mama una historia kujifungua mapema nyuma na kujua sababu nini, kwa maana unapoenda kliniki mara ya pili au mara ya tatu utaelezwa sababu za mama wewe kwa sababu kujifungua mapema zaidi, lakini pia changamoto ambazo zinaweza kupelekea mama akajifungua mapema zaidi. Lakini pia mama kujifungua mtoto mwenye uzito mdogo, nini kinapelekea mama utashauriwa, au kama usha kujifungua mtoto mwenye uzito mdogo utashauriwa namna gani ya kuepukana na mtoto anayefuata, yani yake mimba inayofuata kwa sababu anajifungua na uzito mdogo. Mama utapata hiyo elimu kuhusiana na hizo uzito mdogo. Lakini pia utamlinda mtoto wako dhidi ya maambukizi. Kama ushawahi kusikia maambukizi akiwa tumboni mtoto, au siku chache baada ya kuzaliwa amepata maambukizi au amepoteza maisha kutokana na maambukizi ambayo alipata akiwa tumboni, mama utajua namna gani ya kuepukana na maambukizi wakati wa ujauzito wako. Lakini kwa ambaye mama anapata maambukizi kabla ya kupata ujauzito, hii pia inaweza kuhatarisha asipate ujauzito kwa wakati, au ujauzito wake ukawa na shida kupelekea ile mimba yake kutoka ikiwa mapema zaidi, na kama siku ambazo zimesogea itapelekea mama kujifungua mapema zaidi. Kwa maana mama atakapokuwa salama kipindi chote, hauna maambukizi, ujauzito wako utakuwa salama. Sasa tuone ni vitu gani ambavyo ukienda kliniki huwa utapatiwa au mama atashauriwa. Kwanza, mama atafanyiwa vipimo ambavyo vipimo vinaweza kusaidia kujua changamoto ambazo anaweza akakumbana nayo wakati wa kupata ujauzito wake, au mama anajua kwa sababu nini apate ujauzito kwa wakati. Kwa mama atafanyiwa vipimo kujua tatizo ambalo linaweza likajitokeza au kuhatarisha mama asipate ujauzito kwa wakati. Lakini pia visababishi au sababu ambazo zinaweza kupelekea mama ujauzito wake kuwa na changamoto, lakini pia wakati wa kujifungua. Je, ni nini au mama ana tatizo gani kwa wakati huo ambao inaweza ikawa hatari wakati wa ujauzito wake? Au mama kama tayari ni mjamzito, kwa maana mama tayari ni mjamzito afu ameenda kliniki, kwa maana tutatafuta vitu ambavyo au tutafanyia vipimo ambavyo vitakuwa salama, ambavyo vinaweza kugundua tatizo ambalo unalo mama, au vitu ambavyo vinaweza kupelekea mama kukutana na changamoto wakati wa kujifungua na ujauzito wako. Lakini mama atashauriwa ushauri mbalimbali juu ya afya yako, lakini pia mtoto akapo tumboni. Hapa mama atashauriwa matatizo au changamoto ambazo unaweza kukumbana nazo wakati ambao unatafuta ujauzito. Nini kinaweza kupelekea kuhatarisha ujauzito wako, au vitu gani ambavyo ukivifanya wewe ujauzito wako utasumbua kuupata, au ukiupata sasa, maana mama tayari ashapata ujauzito, vitu gani ambavyo vinaweza kupelekea mama ujauzito wake ukawa na changamoto kubwa sana, au mama akapoteza ya maisha kutokana na ujauzito, au mimba yake ikaharibika, au mimba yake ikatoka zaidi. Lakini mama ambaye na baada ya kujifungua, vitu gani ambavyo atashauriwa kwa hizi au changamoto ambazo anaweza kuzipata, basi mama atashauriwa vitu hivyo mradi awe salama kipindi chote. Lakini pia mama atashauriwa wakati ufanyaji wa tendo, kwa mama ambaye anatafuta ujauzito, ni wakati gani sahihi wa kufanya tendo la ndoa na kupata ujauzito. Lakini kwa mama ambaye ni mjamzito, ni stage ipi ikifikia haruhusiwi kufanya tendo la ndoa, maana wengi huwa wakishapata tu ujauzito huwa wanaacha kabisa kufanya Tendo la ndoa akiamini kwamba si salama wakati wa ujauzito. Ni tendo salama zaidi, lakini kama mama uko salama kiafya, wewe unashauriwa kipindi chote mpaka pale ambapo mama utafikisha miezi 9. Mama, tutakushauri juu ya maambukizi ambayo yanaweza kujitokeza wakati wa kutafuta ujauzito wako au kipindi cha ujauzito na kupelekea athari kwa mama, lakini pia mtoto kuko tumboni na baadaye mtoto kuzaliwa na shida mbalimbali ikiwemo ulemavu au matatizo ambayo yanaweza kupelekea mtoto kufariki akiwa tumboni au mama kujifungua mapema au mtoto akazaliwa siku chache akafariki. Tutakushauri mama kuhusiana na chakula ambacho mama unapaswa kula wakati wa ujauzito wako, au mama ambaye anatafuta ujauzito ni vyakula gani ambavyo anapaswa kula, itamsaidia mama kuwa salama kipindi chote. Lakini pia mama tutamshauri mazoezi ambayo anaweza akafanya ili mradi kuwa salama wakati wote, kubalance homoni yake, lakini mazoezi ambayo anashauriwa kufanya wakati wa ujauzito wake. Yaani kuna changamoto ambazo mama huwa anakumbana nazo wakati wa ujauzito na hajui namna gani ya kuzikabili, au matatizo ambayo ni ya kawaida ambayo labda angefanya mazoezi tu yangeisha, lakini mama anakuwa hajui. Kwa mama tutamshauri mazoezi mbalimbali ambayo yanaweza akafanya na akamsaidia kuwa salama wakati wote. Lakini pia matumizi ya dawa, kama mama utakuwa na presha au sukari ya muda mrefu au na matatizo ya muda mrefu ambayo anatumia vidonge, kuna dawa ambazo akizitumia wakati wa ujauzito au wakati wa kutafuta ujauzito inaweza ikawa si salama kwake. Kwa hiyo tutamshauri mama vidonge hivyo atumie wakati gani, au kama vya kupunguza vipunguze, kama ni dozi yake ni kubwa ipunguze, na matatizo mengine ambayo yanaweza kusababishwa na kutokana na dawa ambazo mama anatumia. Lakini pia vilevi, mama ambaye anatumia vilevi wakati wa ujauzito wake au mama ambaye anatafuta ujauzito lakini pia anatumia vilevi ikiwemo sigara na pombe, hii pia inaweza ikawa hatari kwa mama ambaye anatafuta ujauzito. Lakini mama ambaye ni mjamzito pia inaweza kuhatarisha afya yake wakati wa ujauzito, lakini pia ni pale ambapo mama anajifungua ikiwemo kukosa maziwa kama utakuwa unatumia kilevi. Lakini mama ambaye kama ni mjamzito inaweza kusababisha effect yake kwenda kwa mtoto na kumwathiri kabisa katika utengenezaji wake. Lakini pia mama ambaye ni mlevi lakini hajapata ujauzito inaweza ikawa changamoto kwake ili kupata ujauzito na ujauzito wake unaweza usiwe wenye afya kabisa. Kwa hivyo yote ni ushauri ambao mama utapata ukiwa kliniki au kwenda kliniki kukutana na daktari au kliniki ya kawaida. Lakini pia mama, tutahitaji ni kukulinda dhidi ya matatizo ya kujirudia au matatizo ambayo yanatokana na magonjwa ya kurithi, ni kama kuna namna ya kuepukika au kupunguza athari yake isiwe kubwa zaidi, au matatizo ya mimba iliyopita. Yaani maana mama unapokuwa kliniki alafu una historia mbaya ya mimba zilizopita, au wewe ushakupata ujauzito alafu ukaharibika, au ukajifungua mapema zaidi, au kutana na changamoto yoyote ya kiafya ambayo wewe kwako unahisi si salama. Kwa maana yake tutajua namna gani ya kukusaidia mapema zaidi ni kabla hiyo changamoto kujirudia tena. Kwa maana yake hapa mama tunaunda na matatizo ambayo yanaweza kujirudia mapema zaidi, anaweza kujirudia katika ujauzito unaofuata. Mfano labda mama yeye katika mimba zilizopita alipata sukari au pressure, lakini sasa hivi hana sukari wala pressure. Sukari kutokana na ujauzito wake. Kwa mama ana hatari kubwa ya ile tatizo ya kujirudia zaidi. Au mama kutana na changamoto ya mtoto ya kuzaliwa na uzito mkubwa. Mama tutajua historia yake ya mimba zilizopita na kwa sababu gani alipata tatizo fulani yeye kuelekea kujifungua au kwa sababu gani mimba yake iliharibika. Kwa hiyo itakusaidia mama kuwa salama zaidi, lakini pia tutajiuliza magonjwa ya kurithi kama utakuwa ni mzao wako wa kwanza au mama una historia kwenu na tabia una magonjwa ya kurithi ya kupeana, itakuwa salama zaidi kutambua mama kwamba hii ni tatizo ambalo linatoka kwenu au tatizo hili unaweza kuzuia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia magonjwa muda mrefu ambao mama nimesema kama sukari na presha ambayo mama unayo, au kama matatizo mengine ambayo mama utakuwa unakusumbua na kutumia dawa, inaweza kuhatarisha mambo yako kwa ujauzito wako, lakini mama ambaye mjamzito inaweza ikawa hatari kwako. Namna gani ya kufanya hapa ni kuwahi mapema hospitalini. Hii jamii inapaswa kumkumbusha mama ambaye anatamani kupata ujauzito ni kuwahi mapema kabisa kliniki na kumwona daktari, au kama tayari ni mjamzito kuwahi mapema zaidi kliniki. Huwa tunashauri mama mahudhurio yako ya kliniki yawe zaidi ya 8. Yaani maana mama anapokuwa mjamzito yafike 8 na zaidi. Sasa hapa kuna mabadiliko, kuna mtu ambaye ataenda zaidi ya 10 au 12 kutokana na changamoto ambazo anapata wakati wa ujauzito wake. Mfano mama yeye mwenye mimba mapacha, yeye pia anaweza akawa na mahudhurio mengi zaidi kliniki, au mama ambaye atakuwa kwenye hatari ya kupoteza ujauzito wake, yeye basi anaweza akawa na mahudhurio mengi zaidi kliniki, hadi kucheki afya ya mtoto kupo tumboni na baada ya kuzaliwa. Hii itamsaidia mama kuwa salama, lakini pia itasaidia Kizazi kinachofuata kuwa salama zaidi. Kwa hiyo ni vyema kuwahi kliniki mapema kabla ya kuwa mjamzito na baada ya kuwa mjamzito, lakini baada ya kujifungua mama ni kwenda mahudhurio yote kumlinda mtoto wako baada ya kujifungua. Lakini mama ambaye anatamani kupata ujauzito kuwa na ujauzito salama zaidi kabisa. Jamii tunapaswa kumkumbusha mama, lakini mama ni vyema kuzingatia kliniki mapema zaidi unapotaka kupata ujauzito, lakini unapokuwa mjamzito.